Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Simiyu kukagua miradi inayotekelezwa na wakala wa barabara nchini TANROADS pamoja na wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA katika mkoa wa Simiyu, ikiwemo barabara pamoja na madaraja.
Na mazingira haya tulisema mwaka wa jana Februari mpaka Juni tulipoteza watoto 16 ambao walitumbukia kwenye mashimo kama haya. Safari hii ni kama watano mpaka sasa. Sasa ukiangalia nyuma yetu huku kuna makazi ya wananchi wako hapa. Ukitazama mbele yetu kuna bwawa hili hapa, na bahati mbaya wanachota kifusi mpaka karibu na ukingo wa barabara. Sasa hii ni hatari.
Changamoto yetu iliyopo kubwa katika mkoa wetu wa Simiyu, tunapoteza vijana wengi sana, hasa hasa watoto. Kimkoa nikichukua hesabu zaidi ya watoto 25 kila mwaka wanafariki kwa ajili ya boreholes hizi. Mkishamaliza kazi yenu ya kuchimba kokoto, ya kuchimba kifusi, hakikisheni mnakisawazisha.
Tushatoa maelekezo kulingana na kikao cha road board. Mkandarasi yoyote anapochimba shimo kabla hajaondoka, kabla hajalipwa hela zake za mwisho, atengeneze lile shimo vizuri, ile migongo yote iwe smooth. Hata kama wananchi wanahitaji maji, lakini mtoto aingie kwa usalama na kutoka. Hilo ni utekelezaji.
Kwa upande wa madaraja, ujenzi wa daraja la Ngashanda unatarajia kutatua adha ya wanafunzi waliokuwa wakiteseka kuvuka mto huo nyakati za masika.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea zaidi ya bilioni 1.2 hapa kwa ajili ya daraja hili.
Hapa kulikuwa na changamoto kubwa. Kwanza wanafunzi wenyewe walikuwa wanahangaika sana kwenda shuleni. Mimi wakandarasi ninachotaka kusema tu kwamba wafanye kazi ya juhudi ili wamalize kwa muda mwafaka.
Nyuma yangu ni daraja linaloendelea na ujenzi katika eneo la Ngashanda ambalo linaunganisha maeneo ya Ngashanda, vijiji vya Matale kuelekea mjini Bariadi, daraja ambalo limekuwa ni tatizo kwa wananchi kushindwa kupita nyakati za mvua, lakini sasa daraja hili linatarajia kukamilika mwezi wa 9 na kukamilika kwake kutaondoa adha hiyo iliyokuwepo kwa muda mrefu. Kutoka katika eneo hili la daraja la Ngashanda wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.